Tisha sana, fimbo hiyo itakuumiza, fimbo hiyo hata ukikuta, iache tu, iache tu. Ni fimbo moja mzuri sana, ila fimbo ya ajabu hiyo. Fimbo, fimbo.
Mke wangu, kama unavyoona sasa kijiji chetu kilivyo kimebadilika, na kwa bahati mzuri sema tu ndio hivyo, kesho kuna mkutano kwa mwenyekiti. Ninachoomba mke wangu, tujitahidi tu kuwahi tukamsikilizie mwenyekiti, huenda kuna suluhisho kupitia hili swala. Maana sasa hizi tukienda ni maji tangia tumechota juzi, yani ndani usafi haupo, maji hakuna, ni maji yaliyopo ni kusema tu uoshe vyombo, hata maji ya kunywa hayapatikani. Yaani mke wangu, mimi nakuomba kesho tujitahidi, tuache tu mambo yote, tujitahidi tukasikize kwanza huo mkutano, mwenyekiti anatuitia nini.
Sawa, mimi nimeshakuelewa. Haina shida. Kwa hiyo kesho saa ngapi?
Ni saa 2. Lakini sasa mke wangu, kila nikiongea, yani kuonekana uso wako kama unaongea na mume wako, yani sikuelewi, kwa maana bado tu mambo hayo hayo tu.
Nini wewe? Mimi mbona naongea kawaida sana? Au umezoea kila siku ninavyoongea niwe nafanyisha sasa mimi mbona leo nimekuwa?
Mke wangu sawa, hebu tusiyajenge malumbano, ila hiyo sio hali yako. Mke wangu, nataka nikwambie tu kitu kimoja. Maisha kiamua kuja ni yanafika. Tukisema tulazimishe vitu, yani sawa na tunamtangulia Mungu. Hebu tuombe Mungu atatugea. Unayataka wewe, hayo sio maisha. Hebu kuwa na subira mke wangu.
Njaa inauma sasa hivi. Na ndani humo hamna mboga.
Sasa mke wangu, unavyozungumzia mboga, eh? Sasa mimi nafanyeje hapa sasa hizi? Ukisimama ndo kama hivyo. Aya, mimi nitambaye hapa mpaka sokoni utafanyeje? Nyumu kupitiko situmilima? Hebu tambaa nenda kachume basi tule.
Siri kabisa. Kwa hiyo pambana ukachukue hata dagaa sijui samaki uje ugali bila hivyo hata ugali wenyewe na sitapika.
Kumbe wewe sasa haupo kwenye amani. Nasema hivi, we kama piti kwa uli utajua mwenyewe. Mimi sana naondoka.
Nenda.
We mwanamke gani wewe? Eh? Piti kwa uli, piti kwa uli. Eh? Hivyo utakula nini? So nenda tu.
Langalanga oye!
Oye!
Langalanga safi!
Mbaya sana.
Hajui tatizo.
Sisi tufurahie nini sasa?
Ndugu wananchi wenzangu, mimi naelewa hali ya kijiji chetu sio nzuri, ni mbaya kweli kweli kama mnavyosema wananchi wenzangu, ila dhumuni la mwenyekiti kutuita hapa, lengo kujaribu kuchanganua haya yanayotokea hapa kijijini, hivyo kufanya hata ngazi za juu wakihitaji kutaka maelezo tu, sisi tunasema kujieleza kwa sababu tushakaa na wananchi wetu. Hivyo basi mimi nimefurahishwa na ujio wenu hapa na kututii sisi viongozi wenu. Mimi nasema ujio wenu mliokuja hapa kiharibiki kitu chochote. Mwenyekiti, Wananchi ndio hao wamekuja, wameitika wito wetu.
Ndio.
Ni wakati sahihi wa kuzungumza nao. Jaribu kuongea nao tujue tunachanganua vipi ile jambo, mwenyekiti wangu.
Ndugu wananchi wangu wa Kilangalanga, kama mlivyosikia na mjumbe hapa, maana mjumbe amenitangulizia, kuna jambo linaloendelea katika kijiji chetu, inabidi tupate ufumbuzi. Wananchi, mnanisikia? Hili hata mimi linanitia mashaka katika kijiji changu, maana hili swala kwa nini linaendelea? Wananchi wangu, mmenisikia nilivyozungumza?
Linatishia amani katika kijiji chetu. Hata mimi sikubali katika kijiji chetu.
Masela, kumsimanga mtu ni mbaya, bora tumchane. Mwenyekiti, sisi unatuchanganya. Kwa nini wewe unasema eti jamani waisha hapa nataka suluhu? Sisi tumefika, tumetoka nyumbani, tumepoteza muda. Tunataka tujue jambo moja. Tunaishije ishije? Tunaona unazunguka zunguka tu uende.
Tena inabidi atuambie ukweli. Maana mwenyekiti mwenyewe hata simuelewi, ni mwanga sio mwanga, inabidi useme ukweli. Wewe sisi hatukuelewi. Wewe ndio umetugeuka kijijini kwetu hapa.
Toba. Yaani nafikia kuniita mimi mchawi leo hii? Nina uchawi gani kwenye hiki kijiji? Mimi mwenyekiti wenu. Kweli mimi nimeamini ni bora kwa mfadhili mbuzi kuliko nyinyi. Kwa nini mnanifanyia hivi? Mimi mwenyekiti wenu mnaamua kunitukana na kunizalalisha, mnaniita mimi mchawi mchawi. Sababu ipi?
Mwenyekiti, naomba utulie. Jamani, ndugu wananchi, naomba tusikilizane. Mimi sioni kama kuna sababu yoyote ya kufanya nyinyi mlumbane na mwenyekiti, kwa sababu huyu ni mwenyekiti wetu, yani ni kiongozi wetu hapa kijijini. Ina maana inapotokea tatizo lolote, basi ni vyema kumshirikisha. Kama hivi leo tumeitwa hapa, basi tumsikilize yeye anataka kusema nini na tujue suluhisho wa hili tatizo, kwa sababu mimi sioni kama kuna mtu anapenda kutambaa maisha haya ambayo tunaishi hapa kijijini. Sidhani kama kuna mtu anafurahishwa na hili jambo. Mwenyekiti, tunaomba utupe ufumbuzi tuelewe hata sisi, kwa sababu hili swala sisi linatuumiza, tunachoka kutembea hivi jamani mwenyekiti. Kwa hiyo tunaomba tu utuvumilie, kwa sababu tuna jazba, kwa sababu hakuna mtu ambaye anafurahishwa na hili tatizo. Kwa hiyo tunaomba utuvumilie kwa sababu ya hasira zetu, lakini tunaomba utuelekeze tujue namna gani tunalitatua na tukae vizuri na wananchi wetu.
Basi mimi naamua kutoka, niwache nyinyi na kikao hiki muendelee. Ilikuwa ina haja mimi ya kuita nyinyi hapa, mmeamua hadi kunidharau.
Ndugu mwenyekiti, mjumbe wetu kula ameongea vizuri sana. Amesema vile inavyotakiwa. Leo ukisema umeutoke hapo mwenyekiti, na wananchi wamekuja kwa sababu yetu, tutakuwa tutengeneze picha nzuri kwa wananchi wetu, na wananchi itaonekana sisi hili jambo tumelishindwa. Tambua sisi kuna ngazi zinatutazama sisi hapa, tuanze sisi, tukishindwa twende kule. Ndugu wananchi, kurumbana kama alivyosema mjumbe pale si jambo jema. Hapa tumefika lengo kupeana taarifa na tahadhari kupitia tukio hili lililopo hapo kijijini. Mbili, tutafute suluhisho wa kutatua hili jambo. Lakini kama tunakaa hapa kusema kwamba huyu amefanya hivi, mwenyekiti mchawi, mwenyekiti mchawi. Sasa kama mwenyekiti mchawi hapa alifika kufanya nini? Mwenyekiti unamwona kwanza anatambaa, mwenyekiti unaona anatembea kwa miguu miwili hapa. Hiyo ni zamu potofu ndugu zanguni. Cha msingi, hebu tupeane mawazo chanya, tujenge kijiji chetu, tuondokane na hii adha. Hiyo ndio point ya maana. Lakini kuanza kunyooshana vidole kuonaga huyu amefanya hiki, huyu amefanya hiki, ni utovu tena haitakiwi.
Jamani wananchi wangu, analitambua hili swala, naombeni kati ya nyinyi hapo haja ripoti hapa kwangu, ili tulichukulia ufumbuzi na sisi tulipeleke kwenye ngazi za juu. Mmenielewa wananchi wangu?
Tulisema hapa hamna kitu. Si ndio haya mambo yenyewe sasa hapo ndo nini?
Hamna kitu. Yaani bora tu tutoke tu hapa. Mimi sioni kama kuna kitu hapa.
Unaongea nini mwenyekiti Wewe unaongea nini?
Tuondoke tu. Hamna kitu. Yaani watu watatu hapo wamekaa. Hamna cha point wanachoongea.
Hivi hali gani?
Hamna
Ndugu wananchi, jamani, naombeni mtulie kwanza.
Sasa mbona mnanikimbia?
Tulia, hamna
Mbona mnanikimbia?
Hapa ndo tunakuwa tumesuluhisha jamani.
Wewe mwenyekiti wa mchawi, wewe mchawi wewe. Wewe mwenyekiti wa mchawi.
Mimi sio mchawi.
Wote nyinyi, wote nyinyi. Wote nyinyi wachawi, wote nyinyi. Mambo gani hayo? Ah. Sasa sema hivi, mtajua wenyewe hapo.
Yaani sio kwamba nachoka mimi nimeridhika. Wewe mwenyekiti, siku nitakupiga mawe. Walai.
Hamna kitu hapo, tuondoke.
Wewe unapiga faidi kutembea tena.
Mwenyekiti, Mjumbe mwenzangu, acha kwa ngumu hapa kijijini.
Ndio.
Hii unayoona hapa, wananchi wamefika kwa kweli, wanapata shida, na sio wao hadi sisi. Sasa mwenyekiti, mimi nikuombe jambo.
Ndio.
Ukiwa kama kiongozi mkuu hapa kijijini, tujaribu kulipatia ufumbuzi jambo, vinginevyo hawa vijana watatuua sisi.
Ndio. Ndio.
Sasa ndugu mjumbe, hapo tunafanyaje?
Kwa sababu kama unalijua suluhisho au unajua labda chanzo, basi tungeweza kushirikishana na tujue tunafanyaje. Kama wewe hujui na mimi sijui, tunafanyaje na wananchi hawataki kusikiliza.
Hili jambo, ndugu mjumbe, tunapigwa na fimbo ya ajabu. Laiti ingekuwa fimbo ameshika mtoto au mtu mzima, tungesema kuripoti wapi? Serikalini.
Ni sahihi.
Si tungeliweza, lakini inavyoonekana kama nguvu ya giza, na serikali haiamini nguvu za giza, lakini sisi wenyewe tunateseka mheshimiwa.
Ni sahihi.
Kumbe cha msingi sasa, hebu tujaribu kukaa, madamu umesema wananchi wako mwambie kwamba anayetambua chanzo hili jambo alipoti wapi kwako, na vinginevyo sisi tusikae tusibweteke, hata kwa waganga wa kienyeji twende tukatazame hili jambo.
Ndio. Unalosema mjumbe uko sahihi sana, hiyo uko sahihi. Mi naona hata huko twende, sivyo mjumbe?
Ni sawa, lakini ndugu mwenyekiti, naomba nikuombe. Ukisema utumie hasira kwa wananchi wenye hasira, hiyo nayo ni mbaya.
Ndio. Ni kweli, ni kweli,
Mbaya kwa sababu ipo siku wanaweza hata wakakuzuru wakati wewe ndio kiongozi wetu. Mwisho wa siku hapa kwenye kiti anakaa nani?
ni kweli,
Kweli kabisa.
ni kweli, unachosema ni sahihi, sahihi kabisa.
Basi mwenyekiti, ndugu mjumbe, mimi niwaache, mimi nikafanya shughuli zingine za kifamilia huko nyumbani.
Ndio. Sawa sawa, mimi nakutakia siku karibu tena.
Karibu tena. Karibu.
Yangu Namwete. Hapa nyumbani sasa imeingia njaa. Changa tu mahindi haya juzi haya. Tunakula leo. Hiyo yote ni njaa. Sasa tunafanya fanyaje ili tuende shambani? Maana shambani ndo kuna kila kitu. Hapa tunafanyaje?
Alafu cha kufanya mume wangu hapa kipo. Wewe ndio uliyataka.
Sasa mimi nataka hapo.
Ukaniacha mimi napika hapa, ukatoka kwenda kuyazua majanga, kumirudi hapa. Sasa hizi tunaanza yenja, tutembee tuende.
Ndugu yangu, yaani swala liko hivi. Mimi unavyoniona sijazua jangu. Mwenyewe tu nimepigiwa tu simu. Kama nilivyo nimekaa hapa, napigiwa simu naambiwa hivi. Cha msingi hapa tujadiliane tunafanyaje?
Tubuluzike na magoti, tutakubali kula fimbo, sehemu nyingine tukae tupige magoti, sehemu nyingine tupige fimbo mpaka tufike shambani. Tutafanyeje? Na tukikaa hapa tunakula nini?
Hii kali. Na hii kiboko.
Sawa. Kama unataka tukae tukae. Na mimi ndo nakaa tu. Sina cha kupika jikoni hapa. Nakaa. Mtakaa na njaa, mtajua nyinyi. Mimi na kesho naenda zangu shambani, naburuzika mpaka shambani. Nitakachokibeba alambi mtu. Sababu wewe ndo mwanaume.
Hivi mjamu. Vitu vingine wewe unafikiria, usiongee na kukurupuka. Kutembea tu kwenyewe umesimama unatembea masaa mawili. Unaburuzika unafika msanga?
Hivyo hivyo yani tunatembea, tunakula fimbo, sehemu nyingine tutakaa chini tunapumzika hivyo hivyo mpaka tufike shambani. Tukikaa tunakula nini? Afu ndo mwanaume afu hauna mawazo.
Na kawiki yake mke wangu roho imezidi. Hai baada kutokea matukio ya mke wangu ugali. Hizo niwekei.
Sasa nikuwekea ugali unatokea wapi? Nikatafute mimi nikulishe wewe. Wewe umejikalisha tu hapa.
Na mimi nimeshagundua wewe unataka unenepe wewe mimi nikonde.
Sawa.
Naona ule mwili unafika mimi nakonda tu. Twende tufanye hivyo hivyo.
Kwa hiyo nifanye nikutafutie wewe, katoe mwanaume. Eti shemeji niambie kwa tunafanyaje?
Hapo bibi yake kwenda tu shambani, kabebe vitu vya kula. Sio tukikaa hapa tutakufa na njaa tu hapo. Hata tukimwangalia kaka huyo, kaka asomeki huyo.
Ah, soma tena.
Kakako ushalo mwingi.
Msharo gani? Nyinyi mnatambaa sehemu hiyo kutembea kwa miguu tu masaa. Mnataka kutambaa mtafika saa ngapi? Na mke wangu vitu vingi wana nani?
Tunafanyeje? Tunafanyeje sasa?
Mke wangu siku hizi mbadilika. Mimi wengine siongea kwa sababu yuko mdogo wangu. Mbadilika kuanzia nje mpaka ndani. Sielewi tatizo nini. Mimi nakwambia ukweli.
Yaani hapo
Hayo
Unafikiri mimi mjinga?
kilichobaki kwenda tu shambani.
hayo ya kwako bwana.
Haya. Itafika stage mimi nitahama hapo.
Hama, mimi sina baki na shemeji yangu hapa tunajitafuta.
Mimi natafuta mchoro mwingine huko.
Mimi mbona kuangalia tu hapo.
Toka zako kwa ujinga nini? Niangalia mtu anamuona anajisahau hapo nyuma ya nini?
Simama tena.
Umefikia rai. Uzi.
Unajua?
Hivi mke wangu, haya mateso yataendelea mpaka lini?
Mateso gani?